Hivi wewe, huyo mume wako mbona mimi simuelewi? Sinaongea na wewe?
Kwa nini mama?
Yule ni mume kweli yule? Yaani toka ulivyoolewa na wewe mwanaume, mwanaume mwenyewe yupo yupo tu, hana mbele hana nyuma. Sikia nikwambie mtoto wangu, watakiwa ujiongeze ndani ya ndoa yako. Si unanielewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo umekaa pale kama golikipa ni kusubiria tu watu warushe mpira ili wewe udaki. Sio hivyo? Hayo maisha hayatakiwi hivyo. Unatakiwa utumie akili yako ya ziada. Ukimwona mwanaume wako haeleweki, inabidi utoke sehemu nyingine ndo katafute maisha. Mwanaume hana kazi, hana kibarua, hajui hata kutafuta. Yule ni mwanaume gani yule? Na mimi nilivyokuozesha wewe kwa ule mwanaume, mimi nilijua labda anajiweza, labda ana kipato, lakini mwanaume mwenyewe mwanaume suruali. Ni mwanaume gani sasa yule?
Ni kweli mama, hata mimi naona. Yeye mwenyewe kila siku kulalamika, kila siku mwenyewe analia shida, kila siku matatizo. Hakuna hata siku amerudi akasema mke wangu chochote hiki hapa nimepata. Hakuna. Lakini sasa mama, mimi ni mtoto wa kike, nitafanya nini?
Kwa mtoto wa kike, kwa hiyo subiria pale akuletee, aenda akachume huko akuletee. Hana chochote anachoenda kuchuma, upo. Watakiwa utafute mwanaume mwingine ukamdange uje umlishe. Wewe kaa kwenye ndoa, wewe subiria hiyo ndoa, kama sio ndoa au ndoano.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nani? Pita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Banko umerudi? Karibu. Sijui ongea sana. Lakini mimi naondoka zangu.
Basi sawa mama, hamna shida.
Naona huyu mwenyewe zombi alina hata mfuko.
Hii mama.
Mwanaume gani? Mama nini bwana wewe jiongeze bwana mtoto wa kike.
Mwanangu, nasikia huko nje umekuwa kidume sana kwa watoto wa watu. Kwa kweli haya masuala hayanifurahishi. Nimekuwa nikiletewa kesi nyingi hapa sasa hivi, na nimekuita hapa ili nikuonye, na utakapoendelea basi mimi nitakukana. Likitokea tatizo nitakukana mita 100. Zingatia masomo na ufocus kwenye masomo. Ukiendekeza dunia, nahisi mwanangu utapotea.
Mimi nadhani mzee nishakuelewa katika hilo, wala ina haja ya kuongea sana.
Saidia.
Naam.
Ndugu yangu ninachoka sana.
Ah, lazima uchoke.
Na halafu baadaye kuna kazi ya watu kama unavyojua ile pale. Nataka nimalize.
Sawa sawa.
Sasa hichi kidogo nilichokipata na kuomba fikishia nyumbani pale.
Sasa hakuna kupata kidogo shekhe. Itafika inshallah.
Basi sawa, tuko pamoja.
Hii itafika wala hakuna lolote, kuwa na amani kabisa.
Basi sawa.
Okay, endelea na kazi wewe. Wewe endelea na kazi. Kila kitu kitakuwa sawa bosi wangu, swala la nini? Poa.
Amina, najua kuwa unasoma, lakini natamani ningekuwa na uwezo nikalifuta ili neno shule, kwa sababu muda mwingi nakosa kuwa na wewe, kwa sababu muda mwingi uko shule, nakosa kufurahi na wewe. Kuna muda napitia mpaka na kumisi.
Bwana vipi?
Fresh. Mimi naomba uniahidi kuwa hutoniacha na utaishi na mimi daima.
Nakupenda Yusuf.
Tena
Nakupenda.
tena.
Nakupenda.
Tena
Nakupenda.
basi, tena ya mwisho. Nitafanya chochote unachokihitaji ili upate furaha, uwe na amani katika moyo wako. Amina, wewe ni binti mrembo sana, yaani nikikuangalia hata macho yako yanavutia.
Oh, shemeji karibu.
Oh, Zuu, asante. Bibi.
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema, karibu shemeji.
Haya, asante. Zuu, salamu zisiwe nyingi. Na mjumbe hau hapa. Nimetoka kazini. Nimepewa mzigo na mshikaji hapa Jamali. Nije nikufikishia. Na mzigo wako huu hapa.
Hii pesa umepewa na Jamali?
Ndio. Yes.
Uniletee mie?
Yes, of course.
Ah, makubwa. Maana mimi tangu namjua hajawahi kuacha 20,000 pesa humu ndani.
Zuu. Mambo ya kawaida tu hayo. Sio kama kila kitu afanye Jamali. Kuna vitu vingine haviwezi. Sasa sisi tupo na hususan mambo madogo kama hayo. Kwa wala usijali Zuu.
Haya shemeji, asante.
Okay, asante.
Haya, karibu shemeji.
Okay, asante sana.
Haya.
Basi mimi naenda.
Sawa shemeji yangu, karibu sana.
Okay, poa, asante.
Hebu Mama Amina.
Wewe naye nini? Ah, umekuja na kipi sasa leo?
Nakwambiaje? Katika kupita kwangu huko nimemkuta yule mwanao. Yule Amina, si mwanafunzi yule. Halafu nimemkuta na mwanamume sasa. Ndio kibaya zaidi hicho. Nikasema wacha nimfikishie Mama Amina hizi taarifa. Tuone vipi itazipokea.
Kwa hiyo nikuulize wewe na kuhusu nini kwa mfano labda? Hivi wewe mbona unashindwa kufanya kazi zako? Wewe una kazi kibao wewe. Sio unanitumbulia macho, sina kuuliza wewe. Hivyo ni mwanaume au ni wa kike? Au ndio nyewe wanaume mnaoshika mabega huko kisha mnaambiwa oh, sehemu zangu sijui nyote sisi zimefanya hivi zimefanya hivi. Wewe mwanaume acha umbea. Katafute kazi ufanye. Maana mimi kwani nina vijora, si nikupe ufue. Mnenda bwana wewe, mimi naye nakuhusu nini? Mwanaume uko unamtaka au kaukataa? Kwenda huko mwanaume mzima.
Samahani Mama Amina.
Samani kaombe huko kichochoroni, mnenda bwana wewe. Mama Amina, Mama Amina, kwenda huko. Nyo ndio nyewe wanaume wazadiki wakubwa, nyinyi mnashindwa kufanya kazi zenu, kazi ya umbea tu watoto za watu.
Shikamoo baba. Baba, Msagati nimemkuta.
Msagati wewe wa nini?
Nilimwazima daftari langu.
Daftari saizi na lazima umfuate hapa, kwani huko shule hamtakutana? Nyinyi ndo chanzo cha matatizo ya watoto wetu. Likitokea tatizo, watoto wetu wanaingizwa ndani ya hatia, wakati nyinyi ndiyo chanzo. Yaani umemwazima daftari alafu unamfuata saizi, na wewe ni mtoto wa kike, yule ni mtoto wa kiume. Nenda zako na usirudi tena, na wewe mpumbavu mwenzio nitamshughulikia.
Mke wangu, habari yako?
Nzuri.
Changamoto za hapa nyumbani zinaendeleaje?
Hapa kupo salama kama ulivyopaacha.
Unajua siku hizi hali ya maisha ni ngumu sana. Na ugumu wa maisha sasa unasababishwa na mvua. Sasa kuna mvua kweli kweli. Kwa sisi dereva bodaboda inakuwa ni vigumu kweli kweli. Lakini sawa. Nimetoka huko na safari zangu, lakini najihisi njaa kweli kweli. Nikasema sasa itakuwa mke wangu kashapika.
Naenda zangu nyumbani. Hebu niambie mke wangu, chakula kipo?
Kipo.
Sawa. Niletee mke wangu mimi.
Nayo sijali, ngoja nakuletea.
Sawa. Ah, baramata hiyo. Ah.
Vipi? Hujakipenda?
Mke wangu ndo nini hivi unavyonifanyia?
Wewe mwanaume umenifanya mie kitu gani humu ndani? Yaani mpaka haya macho yangu yanakuwa mekundu kwa moshi. Pesa ya gesi huna, huwezi kununua rice cooker, hata mkaa pia unakushinda. Mimi kila siku ndio nachezea moshi humu ndani. Mtoto mdogo mimi, macho yashakuwa mekundu, nataka huko ndani niitwe mchawi. Sijapika, siwezi kuchezea moshi. Na kama moshi mzuri, basi siku hizi uingie mwenyewe jikoni unaenda kupika. Si unaelewa? Mimi tu sio mtu wa kumchezea moshi. Nimechoka. Na hii mwanzo tu. Leo umekuta mchele mkavu. Kesho ndo sifanyi chochote.
Mke wangu sasa ina shida gani ya kunidanganya? Sio niambie tu sijapika mimi nikafanya maarifa mengine huko ninakotoka.
Kwa hiyo nikwambie ukweli nisikwambie ukweli nasaidia nini? Ndo sijapika sasa.
Lakini kumbuka kwamba shahangaika sana na kuja zangu nyumbani najua nitakutana. Ah. Sawa. Hamna shida.
Na isiwepo tu hiyo shida.
Oh, shemeji karibu.
Oh, shemu, asante sana, asante, shukrani. Habari?
Salama shemeji yangu, karibu sana.
Ah, asante, kwema lakini.
Kwema.
Vipi mshikaji yupo jamani?
Hayupo.
Ah, ameenda wapi?
Ah, kaenda kazini tangu asubuhi.
Ah, okay, itakuwa ni jambo zuri sana. Shemu, nimekuja na challenge ndogo nataka tuifanye na ukifanikisha nimekuja na hela hapa.
Challenge gani hiyo shemeji yangu?
Challenge ndogo tu, usiwe na wasiwasi. Challenge yenyewe nakupa hela, mimi nataka nikuone tu. Ukifanikisha hilo, pesa inakuwa kwako.
Shemeji bana. Unataka unione vipi? Hapa Yesu unaniona shemeji yangu.
Hapa nimeshakuona, lakini sio makusudio yangu. Mimi nataka nikuone jinsi ambavyo ulivyoumbwa ukaumbika. Basi.
Shemeji. Utanipa kweli hiyo pesa?
Yes, nimekuja kwa kujiamini na nimekuja nayo mkononi hapa, na kama huamini unaweza kuishika wewe hapa. Kamata kabisa.
Lakini wewe shemeji una majaribu.
Ah, kawaida tu, kawaida.
Au umetumwa?
Hapana, hapana, mimi nimekuja kwa kujiamini, sijatuma na mtu yoyote.
Ah, shemeji wewe. Mashemeji nyinyi.
Kawaida tu.
Pesa hizi lakini.
Yeah.
Mara moja tu.
Yeah, yani nikuone tu basi, hakuna kinachoendelea.
Kweli?
Yes, of course.
Lakini na wasiwasi.
Ah, usio na shaka yoyote.
Hapana kwa kweli.
Usio na shaka yoyote. Kwa free, jiamini kabisa kama mwanamke.
Pesa hii lakini shemeji.
Ndio.
Basi haya, pita.
Okay, asante.
Tangia umekuja inafika siku ya pili leo, hatujakaa tukazungumza. Sijui umekuja kuniona tu baba yako au kuna tatizo unakotoka.
Baba, kuna tatizo ninakotoka. Yaani tangu niolewe kwenye ndoa yangu ni matatizo tena makubwa sana baba. Kwa hiyo nimekuja hapa babangu, nipe angalau ushauri wowote tu.
Tatizo hili mwanangu Rabia, haikuwa uniletee mimi mzazi wako. Hili lilikuwa uende nalo ukweni.
Tatizo la kwako wewe ndio nalo ukweni kwako, tatizo la mume wako ndo aje nalo hapa, kwa vile ndo ukweni kwake. Baadhi ya sisi wazazi wengi huwa tunachangia kuvunjika kwa ndoa za watoto watu, kwa sababu sio rahisi kuniletea tatizo nisikupendelee kwa vile wewe ni mwanangu. Hata kama unayo makosa, sitakuingiza kwenye makosa. Sisi wazazi wenu hatukuwa tukifanya hivyo. Inapotokea matatizo kwenye ndoa, tunaangalia, tunakwenda kwa wakwe zetu. Yanapotokea matatizo, mnatakiwa muwe wastahamilivu, mkae muyamalize wenyewe. Mmeshindwa, kila mmoja akimbilie ukweni kwake.
Bwana vipi?
Safi Manyu, kama kaa.
Makawa. Nakwaje?
Safi bwana, kama ambavyo nilivyotangulia kukuambia toka awali, toka siku za nyuma kwamba nina changamoto kuhusu ile shemeji yako anazingua sana.
Naam, naam. Okay.
Na mimi mke wangu bado nampenda. Sasa sijui wewe unanipa ushauri gani?
Mimi nina wazo moja. Unajua tufanye vipi?
Hebu niambie. Vipi tufanye?
Shauri mmoja huo ambapo tunamchukua mwanamke anaenda kwako.
Ndio.
Shafahamu? Akishaenda kwako anaenda kusema kwamba wewe ushaoa. Shafahamu? Halafu wewe sasa unakuja kulala wapi? Geto. Umeona? Halafu sasa wewe utamwaga mkeo kwamba wewe una kazi ya kutoka kila siku. Lakini unakuja kulala wapi? Geto. Geto. Halafu sasa utakuwa mwenyewe unakoga ile, unapamba mwenyewe, unajitia mafuta unanukia nukia. Utaenda kwako, ukienda kwako ile kitakuuliza vipi, mbona siku hizi umebadilika badilika? Umeona? Utakaushia, ushafahamu? Sasa alafu sasa yeye mwenyewe ataingia wivu, utaona huyu kishanitafutia mwanamke huyu. Kama anakupenda kweli sasa tajirudi tu. Mimi wazo langu ndio hilo. Sasa unalionaje hapo rafiki yangu?
Sio wazo baya, lakini wacha nikae nifikirie alafu nitakuja au basi poa Manyu.
Basi fikiria hivyo mwanangu. Uhakika.
Mke wangu, humu ndani mna joto
Pole mume wangu.
vipi? Lakini
Poa tu.
nilikuwa na ahadi na Saidi, sijui hapa nyumbani kama kamfika au vipi.
Saidi?
Saidi, nilikuwa na ahadi aje niletee pesa hapa nyumbani shilingi 30,000. Mbona hivyo?
Amekuja mume wangu, amekuja. Amekuja, ameleta pesa.
Basi nipa.
Niko nazo hapa mume wangu.
Zaunguza. Manake hivyo vipoche vyenu. Haya, asante. Sasa wakati hii pesa nishaipata saizi, nilikuwa na mipango nao mengine. Kwa hiyo nataka nitoke kidogo nikafanye mitikasi mingine huko nje.
Basi sawa, hamna shida. Napika lakini mume wangu.
Nitakuja kula baadaye mimi nikirudi.
Basi sawa, hamna shida.
Basi baadaye kwanza.
Saidi. Unajua kucheza na akili yangu leo. Nimekuwa mjinga hivi.
Baba.
Asante. Shikamoo mama.
Mara baba, jambo.
Sijambo, kwema.
Karibu, kwa sijakusikia vizuri, maana nilikuwa natafuta huko ndoo mwanangu. Unajua tena maji sasa hivi hamna. Ndakuta maji. Karibu.
Vipi Amina, nimemkuta?
Amina yupo.
Basi nahitaji nimuone kidogo.
Amina. Amina. Hey, mama. Njoo mwenzio anakuita. Karibu baba, jisikie kama upo nyumbani eh?
Sijali mama.
Hai.
Be mama.
Mambo?
Poa mambo.
Poa, mzima.
Mzima, karibu.
Aya, asante.
Mimi nataka niwaache. Sasa mimi nataka niwaache. Ehe. Usijue tena. Mfanyie mwenzio mpikie ale. Kwa hiyo mimi kwanza nitakuta maji.
Haya.
Eh, lakini na mimi msisahau kuniwekea, si unajua eh?
Haya mama, karibu.
Haya, baadaye.
Mwanangu Msagati, hivi kwa nini wewe huambiliki, usemezeki? Na yule aliyekuja naye ni nani?
Baba, unamzungumzia nani?
Yule msichana.
Ah, Amida. Ah, baba Amida mimi ni rafiki yangu, nasoma naye darasa moja. Na juzi alivyokuja hapa nyumbani alikuwa anahitaji daftari. Lakini akanihadisia vyote ambavyo ulikuwa umemtolea maneno makali sana. Baba, mimi nimejisikia vibaya kwa kweli. Binafsi sijapenda.
Na kuhusia na kukuhusiana tena. Nilishakwambia mara nyingi, achana na visichana hivi, zingatia masomo ili ufikie malengo. Usishughulikie dunia mwanangu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa katika hilo. Au yote ambayo umeyasema mimi nitafanyia kazi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi mdogo?
Safi safi.
Ndio.
Ah, kila ndani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Kwema lakini.
Kwema, habari za unakotoka?
Alhamdulillah.
Salama lakini maendeleo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Jambo.
Hajambo mpaka sasa hivi.
Karibu kwenu.
Haya, asante sana.
Vipi Zuu?
Vipi hiyo vipi kwanza? Wewe hujui ulichokifanya? Naongea na wewe. Ukanifuata, oh, sijui kuna challenge, sijui pesa, sijui vimeenda vimerudi. Kwa hiyo ulinifanya mimi mpumbavu, mjinga, sina akili. Challenge gani za kijinga kiasi hicho? Eti oh challenge. Kumbe pesa ulikuwa umeazima kwa mume wangu. Wewe, mimi sijai kuona mwanamume mjinga kiasi hicho kama wewe. Kwa hiyo ulinifanya mimi, yani hata sielewi. Una haya wewe.
Nisikize Zuu. Najua ni muda mrefu sana mimi nakuhitaji. Ushafahamu? Lakini ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuelezea hisia zangu kutokana na kwamba wewe kwanza ni mke wa mtu, alafu mumeo ni rafiki yangu ambaye tunafanya kazi sehemu moja. Ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuelezea. Kwa hiyo nikaona ile pale njia ni njia moja sahihi sana kiupande wangu mimi kuja kuelezea hisia zangu kwa njia ile pale. Ila naamini kwa sasa hauwezi ukanikatalia tena, kwa sababu tumeshapitia mengi. Hauna siri kwangu wala mimi sina siri kwako.
Wewe ungejua kama mimi ni mke wa rafiki yako, usingefanya ujinga na ambao umeufanya. Tena usije ukarudia kwa mara nyingine. Mwenda wazimu mkubwa we, toka hapa.
Kwanza mimi sijakuelewa, naomba unieleweshe vizuri. Yaani umeongea lakini sijakuelewa hata moja. Ulikuwa unasemaje?
Nakwambiaje mke wangu? Mimi kuanzia leo nimepata kazi mpya. Ni kazi ya security. Na achana na bodaboda kutokana na changamoto za mvua. Mimi sina mwavuli. Sawa? Kwa maana hiyo basi, mimi leo naingia kazini kuanzia hivi sasa. Mimi na wewe tutakutana kesho tukijaliwa, kipenda Mungu.
Yaani mimi toka umenioa au mwaka wa 10. Hujawahi kulala nje na hii nyumba hata siku moja. Na mvua miaka yote inanyesha. Au mwaka huu mvua ndio imezidi?
Nimekuwa na bodaboda juzi mami.
Wewe mwanaume usinichanganye.
Hapana, mami, hicho kipindi hicho nilikuwa sina bodaboda. Sasa hizi ndo nishakuwa na bodaboda.
Na changamoto za mvua. Kwa maana hiyo tutaonana kesho. Usijali.
Wewe mwanaume wewe.
Kesho. Hebu kesho.
Nimekuja kukuuliza. Ulishakata sare? Wewe umemaliza sare ya Mama Juma.
Sijakatiwa mama.
Basi sawa, mimi mzako nishakatiwa. Tena cha kuendea holini kwa Mama Juma.
Na nani?
Amenikatia mkwe yangu.
Kwa hiyo jamani amekukatia wewe kitambaa, nikatia mimi mkewe.
Jamani, yaani wewe una mwanaume afu wengine wakosa wanaume? Kwa hiyo jamani una mwanaume? Yeye mwenyewe nguo yake ya kuvaa inamshinda. Ankatia mimi kitambaa.
Oh.
Nimekatiwa na Yusuf.
Hongereni watu na wakwe zenu mjini.
Asante. Mwambie wewe gumegume lako akukatie kitambaa. Maana kila siku ya Mungu nakwambia huyo sio mwanaume. Wewe umeng'ang'ana naye tu.
Haya mama, asante.
Bosi wangu jamani vipi? Bosi wangu jamani.
Vipi ndugu yangu?
Yaani nimechoka vibaya sana, vurugu na hisi hapa mwili wangu wote unaniuma kwa haya makazi rafiki yangu.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana bosi wangu.
Unajua kazi hizi ukizifanya usipopata muda wa kupumzika, wewe jihesabie tu ubovu lazima. Usije overdose mwanangu.
Ni kweli bosi wangu.
Pata muda wa kupumzika.
Sawa sawa. Ni kweli bosi wangu, na nimeshalimaliza lile kabati lile pale, na kwa sasa hivi nataka nikuache hapa ndio nikapumzike bosi wangu.
Sawa, hakuna tatizo, tuko pamoja.
Basi bosi wangu, asante sana, shukrani. Kwa hiyo endelea na kazi hapo, malizia kazi zako alafu na wewe upate kupumzika, lakini kazi hazimalizi ndugu yangu hizi.
Okay. Okay. Mimi mwenyewe namalizia nini tu hapa, wenyewe wanakuja kuvichukua hivi vibao.
Umalize. Basi haya, inshallah makazi hayeshi, pata muda wa kupumzika Sheikh.
Okay.
Haya, asante sana.
Zu.
Mume wangu, sikiliza. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu mimi, mume wangu.
Mwenzangu, niambie kuhusu mitihani yako.
Mtihani mdogo mdogo tushafanya, hiyo ambayo inaitwa test tushafanya. Hapa tunasubiri mtihani wa taifa. Lakini sasa hiyo mitihani yenyewe ya test ilikuwa migumu. Hapo ndo tunasubiri mtihani, sijui itakuwa.
Sasa una ugumu gani mwanangu?
Mama, wewe ungeingia shule ungeona. Mgumu hatari.
Kwa hiyo unataka kusema mimi ningeingia shule kwa maana mimi sijasoma. Si ndio hivyo?
Sasa ya sasa hivi migumu.
Labda tusema hivyo. Wewe Amina wewe. Upo sawa?
Nipo sawa mama.
Haumwi?
Tuka. Yaani unanukia hivyo kama jini. Mume wangu unatoka kazini hivyo?
Ndio.
Mbona nguo mpya?
Mke wangu, mambo yanabadilika. Nimepata visenti, nimechukua nguo na nimevaa. Kwani kuna dhambi mimi mke wangu kuvaa nguo?
Haya, nikakuwekea chakula basi.
Mke wangu, kwa sasa najisikia nimeshiba sana. Hapa hata maji yaliyosagwa hayapiti kinywani mwangu. Lakini kama itakuwa una story, naomba mke wangu tutie story. Hizo ndo zinazopita tu kwa sasa.
Mume wangu umeoa.
Nani alikufikishia hizo taarifa kama nimeoa?
Yule alikuja kuniambia hapa alikuwa anamaanisha mume wangu, kumbe umeoa kweli.
Sijaoa mke wangu.
Usinidanganye. Kaja mtu hapa kanambia wewe umeoa. Yaani na kwa nini unayoiona mume wangu umeoa?
Hapana mke wangu, mbona mimi sijaoa?
Yaani maisha haya magumu tulionayo. Mimi navumilia kila kitu. Unaenda unaoa.
Sijaoa mke wangu. Niamini kama sijaoa.
Unanidanganya, muongo. Hebu niambie ukweli. Umemwona?
Mke wangu hamna bwana.
Niambie. Kwani mimi nimekukosea nini mpaka uoe? Mimi mbaya eh? Mimi jeuri? Eh? Tena unaoa kimya kimya. Mume wangu nisamehe. Kama umeoa kweli, umeoa kweli? Sio kweli eh?
Sijaoa mke wangu.
Sio kweli?
Sijaoa.
Muongo, unanidanganya, muongo. Yaani sasa mimi unaenda kuoa maisha haya kweli? Sawa. Sawa. Wewe umeenda kuoa. Haya.
Baba, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yaani mpaka saizi katika ndoa yangu sielewi hata nifanye nini.
Mwanangu jamani, ulipokuja kutaka mke ulikuja na wanawake watatu. Niliwapa mtihani, nikawapa mbegu waende wakaoteshe. Baada ya wiki moja waniletee. Wawili walikuja na mbegu ambazo hazikuota. Yeye huyu mke wako alikuja na mbegu imeota, na nilikwambia kwamba huyu muongo, kwa sababu mbegu ambazo niliwapa zisingeweza kuota kwa vile zilikuwa ni mbovu. Alimradi tu yeye apate mume, aliweza kubadilisha mbegu. Kwa hiyo mwanangu jamani, mpaka hapo akili kichwani mwako, mimi sina maamuzi. Maamuzi unao mwenyewe, kwa vile wewe umeshakuwa mtu mzima.
Sawa baba, nitajua nini mimi nifanye.
Kwa hiyo Mama Amina ndio hivyo. Juzi imepita checking ya shule nzima, kumekutwa na watu wanne wenye ujauzito, akiwemo mwanao Amina. Mwanao Amina ana ujauzito. Kwa hiyo amesitishwa kufanya mtihani wa taifa na ameshafutwa mwanao.
Kwa Amina ndo kaamua kufanya hivi. Kashika na mimba kabisa. Yaani vote hivi ninavyopambana, ninavyopigana mimi ili yeye asome.
Ndio hivyo Mama Amina.
Ama kweli. Ng'ombe wa maskini azae. Ah, asante.
Kwa hiyo sasa mke wangu, mimi nataka nitoke sababu nataka niwahi kazini, sawa? Maana hiyo mimi na wewe tutakutana kesho. Sawa?
Sawa. Lakini huwa nataka niongee na wewe kidogo.
Lakini usichelewe, hebu niambie, una shida gani tena?
Sawa. Mume wangu, Hebu naomba leo uniambie kila kitu. Yaani niambie ukweli wote bila kunificha. Kama na mke mwenzangu nijue, ili nijue napanga vipi zamu. Na unapotoka hapa nijue unaenda wapi. Kwa sababu ujue mimi unaniumiza. Yaani pilika pilika zako hizi, mara umetoka mara umeingia. Umerudi na nguo mpya ambazo mimi sizijui, naumia. Kweli nakubali mimi jeuri, kiburi, sisikii, sijui kukupikia mimi, sijawahi kukufulia na kujibu majibu ambayo kiukweli sio mazuri. Najua kila kitu na nimejua kosa langu. Kwa hiyo hata kama ukiniambia umeoa, mimi sitokulaumu. Najua umeoa kwa sababu ya vituko vyangu mimi mwenyewe. Hivyo mume wangu, naomba uniambie ukweli, kwa sababu mimi naumia. Yaani usinione hivi, naumia. Imefikia hatua sasa hivi mume wangu najirekebisha kidogo kidogo. Najaribu kukupikia, hutaki kula. Humu ndani kwenyewe unaingia masaa mawili unatoka. Mume wangu, nafikia hatua sasa hivi unaingia ndani unalala na viatu kweli. Mimi kama mwanamke naumia. Natamani kujirekebisha na ndio nipo kwenye kujirekebisha. Na ndio maana nakuomba msamaha mume wangu. Naomba unisamehe.
Mke wangu, nimefanya yote haya ambayo nayaona. Naenda naifanya nenda zangu kazini, narudi. Nilihitaji kukukaribisha. Sawa? Ili ukae katika mustakabali ambao uko sawa sawa. Mimi mke wangu nakupenda sana. Na nilijitahidi kufanya kila njia niweze kukurekebisha. Lakini nadhani nilipata tu mwongozo, nikaamua kufanya hivi, nikafanya ili wewe mwenyewe kwenye akili yako ujue kwamba huyu ni mwanamume. Sawa? Muda wowote anaweza akafanya kitu chochote kile. Sasa laiti usingejirekebisha hapa, basi mimi ningeoa.
Na hayo tu ulikuwa unafanya ili kuniadhibu mimi. Baba, adhabu nimeipata. Tena umeniweza. Haya, nataka nijue. Wewe hujaoa. Hayo mafuta na karafuu na singwa kabisa, unakuja hapa msafi unanukia. Alikuwa anafanya nani?
Hayo mengine tutazungumza tukiwa ndani. Sawa? Kwa maana hiyo, kuanzia sasa siendi tena kazini, sina kazi moja. Choma ndani mami.
Kwa hiyo kazi imeisha.
Hai, kazi imeisha. Choma ndani.
Bamkwe, mimi nimekuja. Nimekuja nina shida unisaidie kuhusu Amina. Amina amestopishwa kwenye mtihani, ameambiwa asifanye. Sasa kwa vile ni mtoto wa kiume, inabidi uende ukaongee nao amalizie tu kufanya huo mtihani tu wa mwisho.
Mimi sina msaada, sawa? Tena sina msaada wowote kwa upande wenu nyie tena.
Kivipi?
Huyo Amina kama nkumpotoa kuna mpotoa we mwenyewe. Asengepata mimba huyo kama si weye. Asengefukuzwa skuli kama si weye. Yote haya kuyataka wewe. Sasa kama Amina wewe wataka ndenka muombe apate akafanye mitihani. Huyu humu ndani Zuu tayari kashofanya mtihani na kupasi kashapasi. Sasa ninachotaka kukwambia, huyu Zuu naye humu ndani sintaki. Hapo ukiondoka fungasha virago na mwanao muondoke.
Yaani bado sijakufahamu. Kivipi? Na kati Zuu ni mtoto, ni mke wako wa ndoa.
Alikuwa mke wangu, si mke wangu tena saizi. Kwa visa anavyonifanyia mie hapa, si mke wangu tena. Mwanao namfumania na mwanamume ndani ya chumba changu. Haya, ushafahamu au hujaelewa?
Sawa bamkwe, lakini mimi sikujia hayo ya Zuu. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya Amina amalize masomo yake ya mwisho.
Hayo ndo kushajia, nichukue mwanao Zuu muondoke, siwataki hapa kwangu tena.
Mzee, kwanza mimi nakushukuru sana kwa maana Tumefanya mitihani juzi hapa na nashukuru nilichokifanya kilikuwa iko vizuri kabisa. Lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hapo katikati na ulikuwa hauvipendi na ukaona nikemea kabisa. Lakini mwisho wa siku nikakielewa kile ambacho ulikuwa unakiongea. Kwa maana mimi ni mwanao na ulikuwa hautaki kabisa nikapotea kwenye njia zako. Lakini pia kingine na kuahidi ni kwamba huu mtihani ambao nimeufanya nitafanya vizuri sana na tutegemee mazuri inshallah kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana mzee, unajua wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Hakuna mtu ambaye namtegemea katika dunia isipokuwa ni wewe. Wewe ndio kila kitu. Kwa maana tangu nilipoanza kutoka mpaka kufikia hapa, wewe ndio mtu ambaye umehusika kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana mzee wangu.
Asante sana mwanangu. Nategemea kwa vile ulifuata wasia wangu utafika mbali. Na huko unakokwenda zingatia wasia wangu, utakusaidia.
Asante sana mzee.
Hali imekuwa mbaya sana kwangu. Jamali ameniacha kwa talaka zote tatu. Sijui nini cha kufanya. Hali imekuwa ni mbaya sana upande wangu. Sijui nini nifikirie. Siwezi kurudi nyumbani, siwezi kurudi kuishi na mama yangu. Inaniuma sana. Kama unaweza kuwa na msaada wowote kwangu.
Pole sana Zuu. Pole sana kwa sababu mimi mwenyewe hapa unaponiona sina kazi, sina bazi. Maisha yangu ni vurugu tafarani. Kazi yenyewe ambayo nilikuwa naitegemea inanipatia angalau 200 300, kwa sasa sinayo tena. Imepotea ghafla. Na kwa sasa ile nafasi anamiliki Jamali. Kwa hiyo kwa mpaka ninapofikia sasa hivi, yani ni kuvurugu vurugu tafarani, sioni mbele wala nyuma. Sita haipandi, saba haipandi. Kwa hiyo kwa sasa sina msaada wowote na wewe. Na kuonea huruma sana, ila sina msaada wowote na wewe. Mimi ningeomba tu kwa sasa kila mtu ashike zake. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu basi. Ila tusameheane. Sawa. Samahani sana kwa nilopita.